Sometimes mnasemaga ati hakuna majini ama hakuna nini. Yaani sometimes mnaonaga tu mkiambiwa kuna vitu fulani zina happen ama kuna viumbe fulani zinakuaga zinaweza fanya hivi na hivi, lakini unakana kabisa, unasema hakuna, mi sijaiona. But hii story nakupea hapa leo ni really real, yani hii ni kitu ili happen mahali fulani nilikuwa nimeshuhudia. Yes, my name is DJ Twinstar 254. Basi ilikuwa ni tarehe nini 20 20 20 2020, ni 208, 208, ilikuwa ni 208. Kulikuwa na mjamaa fulani kwa vilasi fulani hivi za shule. Hiyo shule ni kubwa, toka chini imejengwa mpaka juu imejengwa. Sasa iko na vilasi vilases vilases. Huyo mjamaa alikuwa ameenda yeye na mtoto wake wakichunga nini mbuzi. Sasa akasema kwani mbuzi zangu mbona sizioni? Hebu nichungulie. Akatoka sasa, aliacha mtoto kwa class. Imagine mtoto alimwacha kwa class. Venye alimwacha kwa hiyo darasa, akatoka kuangalia mbuzi, akaenda akaangalia, akaona mbuzi zake mali ziko, akazipiga zikashuka mahali anaweza ziona. Sasa kurudi hivi jamaa kuingia kwa darasa, na ni mtoto si eti alikuwa sema alikuwa anatambaa, lakini sio sana, ndo alikuwa anajifunza. Jamaa kuangalia mtoto na hakukaa sana, make mbuzi alizikuta tu kwa hiyo darasa nyuma yake mbele hivyo, akazipiga. Kurudi akakuta mtoto hayuko. Akazunguka hiyo building mara kama tatu, akaenda kwa hiyo nyingine, hiyo ingine akatafuta, haoni mtoto. Kai, sasa jamaa akashindwa, sasa huyu mtoto ameenda wapi? Jamaa akatafuta akatafuta, Yaani kichwa sasa, si unaona sasa kichwa ishiki, eh? Jamaa alitafuta na alikuwa ni Mkamba by the way. Sasa alikuwa anatafuta huyo mtoto, alimtafuta hiyo time mpaka ikaingia giza, akatafuta, akaenda akaambia bibi yake, akaambia majirani, akaambia kila mtu. Walitafuta huyo akimtafuta one month na hawakumuona. After hiyo one month ndio kulienda hivi sasa. After hiyo one month ilipita, kama baada ya siku 3 hivi, jamaa fulani alikuwa ameenda, alitumwa na nini
yake aende kuchunga ng'ombe. Sasa
Hiyo shule iko mbele hivi, iko ni mbali tu, mbali kiasi. Sasa na hapo ni pori, pori kabisa, pori
hata kuna ishi
majoka, kunaishi manyani, kunaishi vitu mingi, yani vitu ni mingi zinaishi huko. So huyo mjamaa alitumwa aende kuchunga hizo ng'ombe. Kuenda akaenda ana chunga chunga hivi, akasikia mtoto akilia kwa mbali. Sasa akashindwa, ai, kwani nini na mtoto analia analia, kwani ako na nani? Si ndio akatembea akatembea mpaka hapo, kufika akakuta mtoto ako peke yake. Akashuka mbio akaenda akaita watu, nimeona mtoto. Sasa ni kama alikuwa anajua huyo mtoto ni wa mtu fulani. Akashuka mbio akaenda kuambia watu, nimeona mtoto wa fulani mahali. Yaani hata yeye alishtuka, alishtuka kushtuka, alishindwa, kwani imekuwaje huyu mtoto amekuja hapa after ametafutwa hii muda mrefu yote, imekuwaje huyu mtoto ako hapa? So akaita watu, watu wakakuja, wakakuja wakambeba, wengine wakaenda wakapiga ripoti kwa huyo mzazi wake, wakaenda wakamchukua au yani wakamleta mpaka mahali yako, wakamchukua wakampeleka kwa pasta, akaenda akaombewa. Huyo mtoto imagine one month ni kama alikuwa sio eti ni kama alikuwa analishwa ananyonyeshwa na majini, kulingana na venye pasta alisema, alikuwa ananyonyeshwa na majini, alikuwa analishwa na majini, alikuwa amewekwa mahali safe na majini. Yani imagine one month. Hata mimi nilisikia hiyo story ni, yani sikuisikia, niliona hiyo story nikasema ai, inawezekana aje? Lakini nilishuhudia, nilienda nikashuhudia kwa sababu niliona huyo mtoto na venye walikuwa namtafuta tulikuwa tumeambiwa, so ni kitu nilikuwa awareness nayo, yani ni ndio unaambiwa kuna masehemu zengine ai.
Watu ziko, ukisikia kuna majini yako, sio eti ni kitu hakuna ama ni kitu ya yaani eti ni stori za jaba. Hizo vitu ziko zina exist. Hata kama venye unasikia huyu mjamaa wetu anaitwa nani, good luck, jui good luck, jui anaitwa nani huyu mjamaa wa Tanzania huyu anasema ako na majini, jui zinamfanyia nini, jui zinafanya nini. Inaweza kuwa ni ukweli, sababu hizo vitu mi nilishuhudia na macho. Kama mtoto alikaa one month alikuwa anakula nini? Mtoto anaweza kaa one month bila kukula na mtoto anatambaa maji. Yes, follow me to another story. Yep.